Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha maswali juu ya uchawi wa kombe kupitia mbaazi.
Mimi hapa nilikuwa nauliza katika huo uchawi wa mbaazi, kwa sababu kuna kuta shughuli tunazozifanya tunapata vipato tofauti. Katika vile vipato tofauti, mtu anawekea spirit katika pesa yako. It's either ni uchawi wa mbaazi kama nilikuwa sikosei, au ni unasemaga wewe power of tongue inakuja kusababisha kwamba hata sadaka hatutoi.
Sio mchungaji akifundisha kwa Kiingereza na kondoo nao wanashika. Nasemaga power off.
Of tongue. Sasa mimi nikataka nijue wanatufanyia nini hapo katika hizo pesa? Ni mbaazi zao walizobeba dongo au nini?
Okay. Sawa. Leo kuna kitu nitakelezea, but nitakuja siku moja kufundisha the spirit behind money. Roho iliyoko nyuma ya pesa. I'll come to teach one day. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'll come. Biblia inasema na aliyeshima chimbo, na aliyeshima shimo. Sawa eh? Aliyeshima shimo, ng'ombe wa mwingine akaja akadumbukia na hela ikatoka. That's the Bible. So I'll come one day. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kuelezea with the details. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya uchawi ulioko katika fedha. Yaani nyuma ya fedha kuna spirit gani? Na namna gani ambavyo unaweza ukaishi maisha ambayo ukaonekanika you are zero, kumbe you are someone. Kuna mtu ambaye anatumia mikono yako kupata hizo fedha. Praise the Lord. Sasa kwa mujibu wa swali lako, nilivyokuwa nazungumza mbaazi, nilizungumzia tu kitendo cha watu kutumia mbaazi kwa ajili ya kupandishwa vyeo, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya, swali lingine.
Kuna mteja alikuja dukani kwangu, nikamhudumia. Wakati ananilipa akaniambia, sura hauna ila nyota ya biashara unayo. Tangu pale, yani kila kitu kiliharibika. Niliharibika uso na mambo dukani pia hayaendi vizuri mpaka leo.
Christian, my fellow Christian. Ndio maana naambiaga mtakuja kunikumbuka. Aidha utanikumbuka ukiwa kwenye kibano au utanikumbuka at any time. Listen to me. Nawaambiaga mara nyingi, ishi kiroho. Ishi kiroho. Ishi kiroho. Ishi kiroho. Ishi kiroho. Huu mwaka nimeimba sana toka mwaka jana, nguvu ya kutamka, si ndio? Amekuja ametamkiwa, si ndio? Ametamkiwa sura hauna, ila nyota ya biashara unayo. Alafu yule alivyoondoka, alivyotamka tu, yani alivyotamka tu, alihamisha uwezo ulioko ndani yake. Kwa sababu katika tamko kinachoangaliwa nyuma yake ni nia iliyoambatanishwa katika tamko. Bwana Yesu asifiwe. Nia iliyoambatanishwa. Popote panapokupatia fedha, popote panapokupatia kazi, hiyo ni madhabahu yako ya uchumi. Na kinachoweza kuleta mabadiliko ni Mungu aliyeko ndani yako, ya kwamba unamshirikishaje unapokanyaga kwenye eneo lako. Mungu aliyeko ndani yako unamshirikishaje? Mungu unamshirikishaje? Mungu ukimshirikisha, mwanangu, simaanishi kama hauko serious na Mungu, mimi nafundisha sawa eh? Yaani Mungu ukimshirikisha by the way, na yeye atabehave by the way. Nawaambiaga hivi, amka asubuhi, amka mapambazuko, ni saa 9:30 tu. Juzi nilikuwa ofisini nikachomoka hapa, nikaenda, nilikuwa na stakeholder mmoja kwenye biashara. Sikumbuki ilikuwa ni lini, juzi sikumbuki ilikuwa ni lini. Pofika akaniambia, John, mimi naenda kuswali.
Nikamwambia nikikuachia wewe hautamaliza hilo jambo. Twende tukaswali wote. Sasa tukiwa njiani, tuko kwenye gari yake, tukiwa njiani nikamwambia hivi huwa unaswaligi mara ngapi kwa siku? Akaniambia mara 5. Kama mara 5. Nikamwambia saa ngapi? Akasema kuna ile sala ya alfajiri ile mimi siwezi ile. Mimi nakuhakikishia anayeswali swala ya alfajiri ile. Swala ya saa ngapi? Ambapo sisi tunaita ni mapambazuko, si ndio? Yule Mwenyezi Mungu anampa kiti chake mbinguni. Huyu sio Mkristo, ni Muislamu. Ana nidhamu. Ana nidhamu na Mungu anayemwamini. Na anajua majira ya kumwendea Mungu. Sasa wewe Jumatatu mpaka Jumatatu unalala tu. Umeomba sana, ni siku ambayo ofisini umetukanwa na bosi wako, au ni siku ambayo umekutana na taarifa mbaya, ndio unastuka kwamba kuna kuomba. Kumbuka maneno yangu haya. Ni Mungu akae ndani yako ndipo mazingira yatakuheshimu. Ni Mungu akae ndani yako ndipo popote utakapokanyaga watu watauona utisho wa Mungu aliyoko ndani yako. Mungu hayuko hapa kwenye mdomo. God is in the heart. Mungu anakaa ndani ya moyo. Ndio maana nimeanzisha kuna kipindi kinaitwa Blessing Hour kila mchana Jumatano. Waga I speak the word kwa watu walioko maofisini. Waga anatamka maneno ya baraka kwa sababu Mungu unamhitaji everywhere. Sawa. Ukiniambia experience yangu na watu, people they are always serious with God wanapokuwa wanahitaji msaada. Hata mtumishi wa Mungu anaheshimikaga kwenye maisha ya watu pale watu wanapokuwaga wanauhitaji. Like that the way people are. Kama jirani yako, badilika. Miaka 20 nimesogea kufanya hii kazi. Si mingi lakini ni hatua. Ni umbali nimefika. Kwa hiyo najua character za watu kupita kawaida. Ukianza kutafuta cha kwako, shetani na yeye hakuachi kwenye kila hatua yako unayosogea. Ndio maana watu wengi wanafarakanishwaga na watu ambao ni msaada kwenye maisha yao, kwenye mambo ya kiroho. Na kitu ambacho shetani anakujengea ndani yako, sasa hivi umekomaa, hauhitaji msaada wowote. Sasa hivi umekomaa, unaweza ukajimudu. Nani awezaye kujimudu kiroho? Haleluya. Kwa hiyo jambo lake tukumbushe, unapoenda kwenye eneo lako la kazi liheshimu. Ukifika tamka unachokitaka katika siku hiyo. Alafu hakikisha unajizungushia ukigo wa moto. Jiwekee wigo wa moto. Alafu mwambie tu Mungu, ule wivu wako nitetee, ule wivu wako unilinde. Mimi nakwambia ukiwa na nidhamu hiyo kila siku, Mungu atakutegemeza. Mungu atakulinda. Mungu atakusimamia. Umemuita Juma aje kupakia kwenye bodaboda, ukishapanda mwambie Juma tuombe kwenye bodaboda, Mungu nipeleke salama. Umeingia kwenye gari, tamka neno, Mungu nilikotoka na kujua ni salama, nakoenda sikujui, nilinde Mungu, nitegemeze, mimi siwezi pasipo wewe. Sio tu ndo breki imefeli unaanza kusema Yesu. Leo unaamka asubuhi unajipaka labda mafuta yako ya gharama, sio? Mwambie Mungu, hiki ni kiwango cha maisha ulichonipeleka cha kupaka haya mafuta ya gharama. Mungu, mikono yangu isipungukiwe kwenye kuhudumia mwili wangu. That is a prayer. Na kuhakikishia, ukiwa na hiyo tabia, hakuna siku wewe, yani kama utapaka mafuta ya nazi na umekumbuka tu ulikotoka. Unajua tumekuwa kwenye maisha ambayo zamani naambiwa, hii ni nguo ya sikukuu. Hii ni nguo ya nini? Hii ni nguo ya nini? Na ukienda kule kijijini kama kule kwetu unakuta kwamba yani mkienda siku ya Pasaka ya Christmas, yani watu wamevaa vitenge, unasikia kabisa harufu ya kwenye begi kwamba ni kitenge cha nini? Cha sikukuu. Sisi tunaomwamini Mungu hatutakiwi kuwa na nguo za sikukuu. Sometimes shika nguo zako, mwambie Mungu, naweka agano na wewe.
Ya kwamba sitashuka mimi yani hata nguo za kushindia kwangu sitashindia nguo za ovyo. Nitavaa nguo za maana. You speak your word. Unapenda weaving, mwambie Mungu, hii ndio level yangu na ipande zaidi. Maisha yanafungwa na kile unachokiona na kutamka. Mwambie jirani yako. Mimi nawaambiaga hapa, mimi nikiamkaga usiku kusali, naoga, napulizia the best perfume I have, alafu naenda prayer room kwangu. Sio kama natoka, naenda kuongea na Mungu. Kama siku najisikia kuvaa suti, nitavaa suti. Nikijisikia kuvaa shati, navaa nini? Sio nivae kikaptula niende nikasali. Nikasali nini na kikaptula? Sio kwamba sio vazi, lakini kwa Mungu wangu I have to be smart. Wakati mwingine unaombea kazi yako, amka na laptop yako, vaa vizuri kabisa, nenda ofisini kwako, nenda hapo chuma sehemu unatumia kusali, ongea na Mungu wako. Hauna prayer room, niliwaambia hauna chumba cha kusali, tafuta mahali, weka kapeti yako nzuri kabisa, paseme hapa Mungu ndio kona yangu ya kusali. Lakini Mungu, ili eneo ni madai ya mimi kuwa na nyumba yenye chumba cha ibada. Unachotamka kina nguvu ya kuleta matokeo. Siku moja nilikuwa nimeenda nafikiri kwenye msiba Moshi. Kwa hiyo unajua Moshi pale kuna sehemu inaitwa Hulu Hostel, kuna nyama nzuri sana. Kwa hiyo kuna kikao nilikuwa nacho just few minutes tu. Pale kuna mtu nimwambia nitakutana naye pale. Nikiwa naenda nikakutana na mtumishi wa Mungu. Mimi namuonaga tu. Na kuna siku ashaye kuniandikiaga message ila sikuwahi kukutana naye. Nilipokutana naye, kumbe aliniona kati naenda. Kama nimevaa kofia pap. Kwa alipoonana naye akaniambia tu, mtumishi, Bwana asifiwe. Kiheshima tunatoa kofia. Akapiga magoti. Akaniambia just speak a word. Na ameshika na sadaka yake. Sadaka sikuiona, niliona baadaye baada ya kupewa. Nikamwambia tu Mungu akasaidia matumbo yaliyofungwa. Nimemaliza. Just a simple word. Amepiga magoti kunisalimia mbele za watu. Akaniambia just a word. Just a word. Neno tu, neno tu. Akaanza kunitumia kwenye WhatsApp the feedback ya neno nililotamka. Maisha yetu haya yanaendeshwa na maneno. Na kila neno lina impact sawa sawa na level ulionayo kiroho. Amen. Haya yalikuwa tu ni maneno tu kwamba msishiki asala asala. Sasa naingia kuelezea uchawi wa mbaazi, kombe la mbaazi. Haleluya. Sasa huu udongo, kuna udongo unaoitwa udongo ambao unatoka kwenye eneo la mti wa mbaazi, lakini yuko mtendaji katika hizi kazi, na huyu mtendaji katika kazi za kichawi, kazi yake ni kuhakikisha ule ufalme anaofanyia kazi unatukuzwa. Ngoja tusome mstari huu alafu niingie kueleza. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Huyu mtu alisikilizwa na alishangazwa, aliwashangaza watu kwa uchawi wake. Kuwashangaza watu maana yake ule uchawi aliokuwa anaufanya ulikuwa na matokeo. Sasa huu udongo wa mbaazi ni mtu anahusika kwenda kufanya huo uchawi. Wanapochukua ule udongo kwenye mti wa mbaazi, kumbuka nimekwambia mti wa mbaazi ndiyo kituo chao cha kujificha wachawi, ndiyo kituo chao cha kukaa wachawi. Labda wamekuja wamekunyasanyasa huko, wamekukandamiza, wanaondoka. Wakiona network yao inaweza ikafail huko wanakwenda, wakakamatwa, wanaamua kukaa kwenye mti wa mbaazi. Lakini kwenye huu mti waga wanahakikisha kuna walinzi wao wanaenda kwenye huo mti kuanzia saa 12 jioni.
Ili hawa usiku wanapokuwa kwenye kazi, wanapotaka kwenda kupumzika, waambiwe washukie kwenye mti upi wa mbaazi. Sasa kwa hiyo, kwa lugha nyingine, huu mti wa mbaazi ambayo imewekwa wakfu kwa ajili ya kazi za kiganga na kishirikina. Kuna miti ambayo imewekwa wakfu ya mbaazi kwa ajili ya kazi za kiganga na kishirikina. Katika hilo eneo panageuka na kuwa ni madhabahu yao. Kwa hiyo let us say wanataka wamfanye mtu kuwa msukule. Kazi yao ni kuhakikisha wanachukua ule udongo wa kwenye ule mti wa mbaazi, ule ndio wanautumia kwenda kumpaka nao huyo ambaye wanataka kwenda kumtumikisha. And let me tell you something. Unaweza ukawa unatembea lakini umefanywa msukule kazini. Unafanya kazi isivyo kawaida. Wakati Mungu ananipa revelation ya kuombea migongo, ambacho nilikiona nakumbuka that day, ni mtu ameinama hivi. Sawa, ni mtu amefanyaje? Ameinama hivi, alafu mgongo uko juu, alafu kuna watu wamekaa juu ya mgongo. And then Mungu akaniambia kuna watu wamegeuzwa kuwa viti na wachawi. Kwa hiyo utakapokuwa unazungumza au kuombea migongo, maana yake ni unaombea position, nafasi. Ndio maana watu wengi sana ambao wanatakiwa waende very far kwenye kazi zao, katika shida kubwa walionayo ni migongo, au katika familia ambayo nafasi zao nyingi za kiuchumi zilihamishwa zikapelekwa kwa wengine, unakuta kwenye hizo familia changamoto kubwa ambazo wanazo ni migongo. Kwa hiyo kufanyika kuwa mtumwa kupitia ule mchanga au ule udongo kwenye mti wa mbaazi. Nakumbuka wanapokuja kuchukua ule udongo hawaji hivi hivi, wanahakikisha wana maziwa, wana mtama na wana kitu kimoja jina lake nimelisahau. Wakati nilikuta siku moja nikiwa namwombea mtu, kinaitwa kalikiti sijui. Kwa wanahakikisha hivyo vitu wanaenda navyo, alafu wanatambika, wanavimimina, na kuna maneno ambayo wanayazungumza kabla hawajachukua udongo na kuja kukupaka nao kwenye ndoto, kabla hawajachukua udongo wakaja wakakurushia ofisini, kabla hawajachukua udongo wakaja wakanyunyiza kwenye eneo lako. Wanachokifanya kwanza, wanatamka nia yao ni ipi. Uchawi unafanya kazi sana kwa nia. What is the reason behind? Nia ina nguvu kubwa ya kiutendaji katika uchawi. Haleluya. Na let us say wanataka, wameona katika ile familia kuna mtu atakuja kuwa stubborn, kuna mtu ambaye atakuja kuwasumbua kiuchumi na kiroho, kiroho na kiuchumi. Kwa hiyo wanachokifanya, wanahakikisha wanatafuta engo ya njia panda ya kuelekea kwenye ule mji wa ile nyumba. Kwa wanapoenda kwenye ile njia panda, lazima watahakikisha wanatengeneza wazo la muhusika ambaye yuko kwenye hiyo familia siku hiyo kutoka na kwenda kwenye hiyo njia. Kwa wakishachukua nyayo za huyo mtu, wanaenda wanachanganya na udongo wao wa mbaazi. Wakishachanganya ule udongo ambao upo kwenye ule mti, manake tayari wanafunga hatua za hao watu. Kwa unajikuta hao watu kwenye maisha yao siku zote vitu vinakuja vinawaacha njia panda. Chochote unachokipoteza ni kuna mahali kinaenda. Get me well. Chochote ambacho unakipoteza kwenye maisha yako ni kuna mahali kinaenda, ni kuna mtu alitangulia kabla yako akafanya ufundi. Let me tell you something. Unaweza ukawa ni prayer machine, ofisi nzima inakutegemea kwa kuomba, lakini umefungwa na uchawi wa kombe wa mbaazi. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, lakini walikuwahi kwenye uchawi wa kombe wa mbaazi wakakufunga. Kwa sababu uchawi, it is all about the technique. Uchawi ni mbinu. One day nilikutana na mzee mmoja, he was very senior kwenye kazi. Alipoenda kusoma akamwachia mtu akaimu nafasi yake. Aliyekaimu akaona furaha, Na matunda ya kukaimu nini? Nafasi. Alipokuwa huko nje ya nchi anasoma, alistruggle sana kwenye kumaliza pepa yake ya PhD. Alistruggle sana. Kumbe yule anamtengenezea tu extension ili yeye mambo yake afanyaje? Yaende. Wewe umekaimu nafasi, ulikuwa hujawahi kujua mafungu, hela ina nguvu. Ndio maana siku zote mtu akiwa hana hela asikwambia anakupenda. Kwamba wewe ni ndugu yangu damu kwa damu, hana hela. Ngoja akiwa na nini? Na fedha, uone ule utu bado utakuwa vile vile. Alivyorudi, kumbe mwenzake alienda kupractice uchawi huu huko pwani. Alitoka huko akalipia wataalamu, wakatoka walikotoka wakaenda kwenye pwani fulani hivi, wakachukua udongo wa mbaazi, alafu wakahakikisha anatoa kafara, kwa sababu huu uchawi wa mbaazi unaambatana sana na kafara. Anatoa kafara ya mtoto mchanga. Kwa wanahakikisha, mganga anahakikisha yule mtu ambaye anataka cheo cha mwingine, anataka kupanda ofisini, yeye nyota yake ni ya namna gani? So unajua wale waganga wanasemaga si huyu nyota yake ni ya nguruwe, huyu nyota yake ni ya kuku, sio? Alafu wanatofautisha kwa rangi, si ndio? Sisi huku tunajua when you speak about the star, we speak about the blessing. That's what you know, sio? Wao wanazi sawa, eh? Na najua wengine mshaingia kwenye huo mtego, mmenunua sana magazeti hapa kusoma nyota yako ni ipi. Don't waste your time for nonsense. Sawa, eh? Sasa wanahakikisha yule mhusika wanamfunga kitambaa chekundu hapa kwenye uso, sio? Alafu wakati wanafanya hivyo wanahakikisha pamoja iko kafara, lakini wanahakikisha pia wanachinja na mnyama. Alafu yule ambaye anapinduliwa kwenye nafasi, jina lake linatamkwa. Kwa wakaenda kufanya kwenye njia panda ya eneo la kuelekea ofisini. Kwa yule mzee wakati anaenda zake ofisini sasa, ndio ametoka masomoni sasa, amekuja na cheti chake, anaenda ofisini, alipata ajali mbaya sana kwenye lile eneo, akapata na ulemavu. Kwa hiyo akakaa nyumbani muda mrefu, yuko hospitali, anaona nafasi yake amepewa. Yule alikuwa na kaimu kapewa full responsibility. Listen to me. Wanapenda kutumia watoto wachanga na wanapenda kutumia wakina bibi ambao wanajua hawa hawana uzazi tena. Nilikwambia mizimu ya kwenu haikuwekei dozi, yenyewe inafuata misingi ya kisheria, sio? Lakini uchawi wanawekaga dozi, na ukute mtu ambaye hajazoea uchawi ndo ameenda kuufuata kununua, wanazidishaga paka na dozi. Kwa sababu wale mamasta kabisa kwenye witchcraft, they don't kill. Hawaui. Wale mamasta kwenye uchawi wanaua wanapokuwa wanataka kucelebrate. Na they don't celebrate several times. Jana kuna mwanangu mmoja alinichekesha sana. Akasema nafikiri ni msaidizi wao wa kazi nyumbani, alikuwa waligundua kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo kwenye ndoto mke wake akaota anapambana naye. Kwa hiyo wakiwa wanamuondoa yule binti aondoke, wakaingiwa tuna wazo, kwa nini tusimkague? Wanakagua wakakutana na dawa ambazo hawajawahi kuziona. Yule msaidizi wao wa nyumbani ana hizo dawa. Sasa nikapenda ufunuo mwanangu. Nikasema kweli huyu ni mwanangu, ana akili kama za kwangu. Akasema baba, nikamwambia mke wangu huyu ulimpa nguo zako, zichukue. Zichukue. Sasa nikamwambia sasa nikawa si ameshazivaa tayari. Lakini nikaelewa concept ya kuzichukua. Maana yake azinulie ibada kwa Mungu. Sababu kama amekaa naye kwa kificho siku zote na anamwaga dawa mule ndani. Wachawi wako hivi. Wanaweza wakaona how powerful you are, wakakutengenezea tawazo la labda umwajili mtu nyumbani kwako, anayekuja ni network yao. Kwa hiyo na watahakikisha kama ni ofisini pia kuna mtu anakuja kujenga urafiki na wewe wa karibu sana ambaye ni network yao.
Na wanaweza wakahakikisha hata mahali ambako unapenda kwenda kula chakula kuna network yao. Kwa hiyo unajikuta wanapoamua kupiga kombe lao hawakuachi. Nyumbani wana mtu, ofisini unapokaa muda mrefu kuna mtu, na mahali ambako unapenda kwenda kula chakula napo kuna mtu. Wanaweza hata wakakupa prayer partner wa kushare naye maombi ambaye naye ni mtu wao, na ananena kwa lugha kabisa, mnapiga maombi kweli kweli, kumbe ni network. Wanaweza hata wakawa na kuchagulia paka duka la kwenda kununua vyakula ambalo pia ni network yao. Kuna mwanangu mmoja, kuna mtu alikuwa anampenda sana. Sasa alikuwa ampendi. Yule jamaa akasema ngoja, akagundua huyu mtu akiwa ofisini anapenda sana kunywa kofi na korosho. Kwa yule akasafiri. Akamwambia nilikuwa safari bwana, nimekuletea korosho za kutosha. Basi. Na yeye akaanza kula nini? Sasa kuna series nilikuwa naye. Nikasema mbona wiki nzima hajanisumbua? Sababu ni modali wa kupiga simu na message. Mbona hajaja kwenye session? Wiki ya pili, ya tatu, moyo wangu ukawa kila nikimkumbuka naumia sana. Nasema there is something wrong somewhere. Nikipiga simu yangu inaita haishikwi. Sasa nikamwambia Mungu, hebu mtengenezee kisa huyo aje. Naingia super spam. Magari yakagongana wewe. Nikamwambia, hey, upo? Mapigo yake moyo yakaanza kwenda mbio. Sasa Mungu mnusuru basi asidondoke mbele za watu hapa. Baba mapigo yangu yanaenda mbio kweli kweli, yuko na mwenzake pale. Yaani mapigo yangu yanaenda mbio mbio kweli kweli. Nikamwambia sasa super tutaambiana vipi hapa? Twende ofisini. Na kikao mzee akamwambia, mchungaji, yani siku hizi akiingia ofisini analala network inaondoka. Yaani anasubiri tu muda wa kazi uishe. Alipokuja ofisini, kumbe yule jamaa alichokuwa anakitafuta kwa yule si upendo, ni nyota. Kwa hiyo alipoenda kwa mtaalamu, zile korosho zilichanganywa changanywa na kwa yeye anakula anafikiri ile ni chumvi chumvi kwenye nini? Kwenye korosho, kumbe ni udongo wa nini? Alitapika. Yaani kwa anatoa korosho nzima nzima. Alipomaliza nikaona anakimbilia simu yake, alafu akaipasua pa. Nikamwambia kwa nini unaipasua simu? Akaniambia hii simu alivyoniletea, simu alivyompa, the only password ambayo alimpa limit aiweke kwenye simu ni ya uso. Meta face nini sijui eh? Face ID eh? Ehe. Kwa akampa simu mbili, moja kama kitabu, nyingine the latest iPhone by then. Nikamwambia mbona unasipasua sasa simu za nyingi hizi? Akaniambia maana mimi sioni simu, naona nyoka. Listen, simu zile mbili let us say labda ni 15 million au 11 million, sio? Mtu anachukua the ability, uwezo ulioko ambao kwako, ambao yeye akienda kwenye kutumia kwenye shughuli zake anapata zaidi, wewe unabaki empty. Hallelujah. Wengine maofisini mtu anakuja, yani nilikuwa nafanya trial ya kutengeneza maandazi, kumbe naweza. Unapewa ofisini pale unaonja, kumbe mtu kila siku anakupigia mahesabu tu ni lini atakukamata abebe ulicho nacho. Listen, dunia tunayoishi, people they are good kwenye facial expression but not inside the heart. Nimesema dunia tunayoishi, people are good kwenye nini? Watu ni wazuri kwenye uso, kwenye macho, lakini deep down in the heart, ndani ya mioyo yao, people they have different agendas. Watu ni wazuri kwenye macho, na sio kwamba hatujui, we know, but we normally take life easily. Si kila mtu ana moyo mwema kama wa kwako.
Si kila mtu ana mtazamo mwema kama wa kwako. That's why unapoamka asubuhi, when you go to take shower, speak a word before the Lord. Unapoenda kuoga, mwambie Mungu, unapooga najitakasa kwa damu ya thamani. Mungu, haya maji yabadilishe, yabebe uhai. Mungu, wewe ni uhai, wewe ni maji ya uzima. Mungu, haya ni maji ya Dawasko, haya si ni maji ya Ruwasa. Father, I speak life in this water. Unaoga zako. Unapoenda kuvaa, mwambie Mungu, mavazi yangu yabebe utisho. Mavazi yangu yabebe utisho. Popote nitakapokaa, yoyote atakayekuja nikinyanyuka, Mungu, may your power defend me. Nguvu zako zinitetee. Hallelujah. How do you live? Ikiwa kwenye Matendo ya Mitume, wakubwa kwa wadogo walimsikiliza yule mtu kwa sababu ya uchawi wake aliokuwa anaufanya. Matokeo ya uchawi ni pale ambako maisha yako yananyamazishwa, alafu sauti ya uharibifu inapiga kelele. Hata mimi sio somo ambalo napenda sana kuja kulifundisha, sababu lina vurugu chungu mzima. Wengine watoto wako wamekuwa tu kidogo, aya, unabeba zile nguo, hujamuuliza Mungu zipeleke wapi. Unakusanya zile nguo kwa kuwa tu zimeruka watoto wako, unakusanya tu unapeleka. Kumbe sasa huyo mtoto wako ndo anawindwa. Wanajua ya kwamba, listen, wanajua kabisa kwamba huyu atampa huyu furaha mzazi wake. Kwa wanasema okay, ngoja tumkomeshe. Wanakutengenezea mtu mwenye uhitaji. Unachukua nguo zako kwasha. Mtoto wako sasa ndo amefikisha miaka 30 kama wewe hapo sasa. Unashangaa kibali hauna, kumbe ni nguo zako zilichukuliwa. Mama yako alisombaga akasema, zishamluka hizi, zishamluka hizi. Hey, kama hiki kaptula alivaa mara moja tu. Una nguo zako binafsi. Listen to me. Nguo ina uwezo mkubwa wa kutransform power. Una nguo zako binafsi, unagawa tu. You don't ask God. Haumuulizi Mungu. You give. Yes, utasifika na moyo wa kutoa, lakini ndo anakutandika. Today in the mighty name of Jesus. Nataka tushughulike na uchawi. Any questions so far? I want to pray for you.
Shalom. Mimi ninachouliza kwanza, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na hiyo miche ya mimbazi kama minne nyumbani kwake. After the last session ya last week, akaenda akaing'oa yote, yani akang'oa mpaka mizizi, hamna kitu tena. So my question is, hawa wachawi kama ulivyokuwa una demonstrate Pastor John mwanzo, wanakuwa na specific mbaazi that they go to, au wowote ambao upo karibu ya maeneo yao wanaweza kwenda na kufanya vitu vyao?
Mfano, miti yao mingi ya mbaazi utakuta kama ni mapolini, kuna fisi wanapenda kukaa hapo, kuna kenge wanapenda kukaa hapo, mijusi inapenda kukaa hapo. That's why hii mijusi na kwa siku zungumzaga hapa ni shida sana. Hii mijusi inatumika sana. Hii mijusi inafanyaje? Nakuja kufundisha. Napenda nifundishe alafu tuombe. Nakuja kuelezea. Sasa hii miti ya mbaazi, remind you, anayepanda ule mti, what was the reason behind ya kupanda huo mti? Kuna watu ambao ni wanatumiwa katika mfumo wa kichawi, pamoja wao hawatumiki physically, hawatumiki, ila nafsi zao zinatumika kwa kupewa maelekezo. Ndio maana kuna mtu unaweza ukashangaa unamchukia kwa sababu waga unamuota anakuja na kuroga. Kumbe yeye kwenye ulimwengu wa roho ni agent ambaye alikabidhiwa pasipo utayari wake, akaingizwa kwenye kazi. Kwa hiyo mtu namna hiyo anaweza akatumiwa kwenda kupanda mti ili kutengeneza point of contact. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua specific ya kwamba huu mti kazi yake ni 1 2 3. Kule nyuma nataka tuanze prayers right now.
Shalom.
Shalom.
Mimi naomba nikuulize swali moja.
Karibu sana.
Nimempoteza mama, nina kama na utakuwa unamjua, tuna kama mwezi mpaka sasa.
Pole sana.
Katika kujitafuta nirudi katika hali ya kawaida. Swali langu ni moja. Watu wengi wamekuwa wakiniambia hata mimi nilimpoteza baba, lakini nilikuwa naandikiwa kombe ili kuweza kumsahau. Jana nilikuwa naongea na mtu.
Sijasikia vizuri. Wamekwambia hata yeye amepoteza nini?
Yaani si ile kwamba nilikuwa namuuguza kwa muda mrefu, kwa hiyo bado nina ile kumbukumbu na nini na nini. Sasa nikiwa baba ukija kuniangalia nyumbani unaniona siko sawa. Hii hali ni ya kawaida, lakini hata mimi nilimpoteza labda mama au baba, tulikuwa tunaandikiwa makombe ili kuweza kumfanya yani kupitia kuwa sawa. Jana ile wiki iliyopita kwa nitufundisha kuhusu kombe, si ndio? Kwa jana nilikuwa naongea na aunti yangu. Hata mimi nilimpoteza hivyo hivyo baba, kwa hiyo nitakupa mtu atakuandikia kombe, utakunywa na kuoga siku 3 hadi 7 utakuwa sawa. Swali langu, kuna uhusiano gani wa mimi kuwa sawa na kutumia kombe kusahau mapito ninayopitia?
Kwa jinsi nilivyokufundisha, do you need kombe uweze kuwa sawa?
Ndio maana niko hapa.
Kwa jinsi nilivyofundisha, anahitaji kombe? Wanaoenda kumuona wanamwambia hivi, akaandikiwe nini? Akaandikiwe nini? Akaandikiwe kombe. Na niliwafundisha siku moja nikamwambia, katika maandishi ya kombe, jina lako wewe na la mama, hayo waga hayakosekaniki kwenye ile karatasi. Na nikaelezea paka aina ya wino ambao wanautumia. Wangapi wanakumbuka? Sasa kile kinachoenda kufanyika, kwa sababu emotionally sisi ni wanadamu, unapofiwa, sawa, unapofiwa tayari hisia zitaathirika kwa sababu umepoteza. Ile kukubaliana ya kwamba ameenda kulala nitakutana naye siku ya parapanda inakuwaga ni kazi sana kuclick. Kwa hiyo kitu cha pekee cha kufanya unapofiwa, tafuta sadaka ya kumwambia Mungu, huu ni msimu wangu mpya wa kuishi bila huyu aliyeondoka. Sadaka hii nilinde, sadaka hii initegemeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoenda kuandika, maana yake unaenda kuongeza tena vurugu nyingine ya kombe ambayo hauhitaji. Kwa sababu kinachotengenezaga maumivu unapofiwa ni zile hisia na lile pendo na lile wazo ambalo liko ndani ya moyo wako na nafsi yako ya kwamba huyu hayupo tena. Kwa kitu pekee ambacho unataka kurescue pale ni ibada yako mbele ya uso wa Mungu, kwamba Mungu huyu amefariki, find a pastor. Natafuta mchungaji ambaye anauelewa na hivyo vitu, ili anapoomba anajua ana address. Roho Mtakatifu aweze kumsii, Roho Mtakatifu aweze kumsaidia, aweze kuaddress specific namna gani ya nafsi yako iweze kutegemezwa. Swali la mwisho nianze kupiga piga hapa, jamaa waachie mambo yetu.
Shalom kanisa. Okay, mi nafanya kazi mazingira ambayo tuko porini, mbugani. Changamoto kubwa tunayopata na wafanyakazi tunaofanya nao kazi ni ishu za migongo. Na mara nyingi imekuwa ni kwamba excuse kubwa inakuja, huyu mtu labda ni obese, uzito umezidi, kwa hiyo akipungua mgongo utakuwa sawa. Wengine labda wanapungua, migongo bado ni shida. Sasa ulivyoongea kuhusu swala la kwamba attack kubwa ziko kwenye migongo na ni cases nyingi sana. Na wengine labda nature ya kazi yake anakaa muda mrefu, nature ya kazi yake anasimama muda mrefu, nature ya kazi yake, kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo. Sasa nataka kujua kwa nini migongo.
Kwa nini migongo? Nilieleza hivi, wako kweli wanaumwa kwa sababu ni magonjwa ya nini? Ya nini? Don't quote me wrong. Wako ambao, wewe ni daktari eh? Okay. Wako ambao wanaumwa kwa sababu ya nature ya kazi. Lakini wako ambao wametengenezwa. Hao waliotengenezwa vita yao kubwa ni kwenye nafasi. Lakini dalili zote ambazo zitakuja ni dalili za ugonjwa wa mgongo wa kawaida. Sawa eh? Lakini tukija kwenye maombi, tutakapo address mgongo, huyu mtu kama ni mgongo uliotengenezwa, maana yake ile spirit itaondoka. Kama ni mgongo wa hospitali, Mungu atafanya instant healing.
Kuna ukombozi na kuna uponyaji. Aliyefungwa mgongo kwa nguvu za uharibifu wa kombe, yeye Mungu atamkomboa ukombozi. Ila ambaye ni kuumwa kikawaida, Mungu atampa uponyaji. Are we in agreement? Kwa hiyo cha kukombolewa kinakombolewa na cha kuponywa kinaponywa. Listen to me. Hatuishi mbinguni, tunaishi duniani. Siku zote ukielewa unaishi duniani, utathamini wakati ambao Mungu amekupa wa kuzungumza naye. Ukiwa nakuja kupiga hizi kelele hapa, kombe kombe, jua kuna kitu hakiko sawa somewhere. Simama tumshukuru Mungu. This year nilifundisha semina nikamwambia Yesu alisema ulimwenguni tunayo dhiki, lakini tujipe moyo. Yesu alikuwa anasema matatizo hatuwezi kuyakwepa. Kujipa moyo ni kukubali kuyakabili ili yaondoke. Ndio maana kwenye maisha ya kiroho sio ya kujifananisha. Kuna mtu ukimkuta yeye anaomba tu huku anahakikisha lipstick yake haitoki, muache. Ukuta kuna mwingine anaomba huku hataki wigi lake itingisike, muache. Haya maisha ya kiroho hatulingani. Kila mtu ashinde mechi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija Jumatano unajua kabisa unakuja kushinda mechi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajiona umekata tamaa kabisa na maisha, mimi nakuhakikishia moyo wako utainuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siri ya kwanza ya kukombolewa ni wewe mhusika kutokujionea huruma na kuwa serious na kile unachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia Biblia inasema kuna raha sijui katika wafu wafao katika Bwana. Na mimi nakwambia kuna raha katika kubarikiwa na Mungu aliye hai. Hivyo unajua raha ya kushika 100,000 ambayo ni Mungu amekubariki nayo? Hautaogopa kuitumia ili eti watakuroga wewe. Subutu. Ifike mahali uwe na ujasiri kwa huyu Mungu. Na ujasiri huu utazaliwa ukiwa na moyo wa ibada. Nyosha mkono wako juu. Shika sadaka kwenye mkono wa kulia. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Baba, naomba masamaha kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana. Mungu, last week nili address habari ya mbaazi, na leo nime address kwa habari ya uchawi wa mbaazi. Lakini Mungu ananiambia kabla sijatoka hapa, kuna watu wachache wanataka uwasaidie leo. Kuna kitu Mungu anakichomoa kwenye mgongo wako. Na hii kitu cha kwenye mgongo, huu ni uchawi ambao ulianzia kwa mama yako. Na hao ambao wana hii changamoto katika matumbo yao ya uzazi wanatakiwa wabebe watoto wa kiume. Asas. Kuna mtu mmoja ni mwanaume, jina lake linaanza na M, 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 M. Ulizaliwa kwa sababu ya mama yako aliomba sana akiwa na mimba yako. Lakini wewe changamoto ulionayo hapo kwenye huo mgongo, hii problem unayo wewe na mke wako, ni kwa sababu the challenge ulionayo wewe na mke wako are not the same, kwa sababu ya nature ya familia mnazotoka. Watu wa namna yenu waga hawaruhusiwi kuzaliwa wakasurvive. Na hao watu wanasikia hali ya kutapika muda huu. Wengine wako online, wengine wako hapa. Ni kwenye hiyo migongo. I need this man in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umekuwa na experience kudhulumiwa sana nafasi yako ofisini.
Umekuwa una experience kudhulumiwa sana nafasi yako ofisini. Umekuwa una experience kudhulumiwa sana nafasi yako ofisini. Kila siku unatakiwa upande, alafu wao wamekuhold. Unatakiwa upande, alafu wao wamekuhold. Unatakiwa upande, alafu wao wamekushikilia. Unatakiwa upande, alafu wao wamekushikilia. Unatakiwa upande, alafu wao wamekushikilia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hivyo viti kwenye migongo, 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 viti kwenye migongo. In the mighty name of Jesus. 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 Uchawi wa kiti, uchawi wa kiti kupitia kombe, uchawi wa kiti kupitia kombe, uchawi wa kiti kupitia kombe. Rambasi. In the mighty name of Jesus. Kuna wanawake watano itasikika humu ndani kile kilio cha uchungu wa leba. Hawa washapoteza watoto zaidi ya mara moja. Hawa washapata miscarriage zaidi ya mara moja. Na kila miscarriage ambayo ilitolewa, ilitoka ilikuwa ni madai ya damu. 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 Ili wale watu wafanye imara agano lao la kushikilia kile kiti kwenye migongo, kushikilia kile kiti kwenye migongo, kushikilia kile kiti kwenye migongo. Wengine wako online, wengine wako hapa. Robo shaka raba sakata. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Waliopata miscarriage, waliopata miscarriage, waliopata miscarriage, waliopata miscarriage, waliopata miscarriage. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia kabla yako wewe kuzaliwa, mama yako alipata miscarriage. Mungu ananiambia before you, mama yako alipata miscarriage. Maana yake njia iliyokufungulia wewe ni ya damu. Njia iliyokufungulia wewe ni ya damu. That's why una face situation ulionayo leo. Umegeuzwa kuwa kiti. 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 Wale waliogeuzwa kiti kupitia migongo, kupitia miscarriage, kupitia miscarriage, kupitia miscarriage, kupitia miscarriage, kupitia mimba kutoka, kupitia mimba kutoka, kupitia mimba kutoka. I set them free. I set them free. I set them free today. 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 My Father. Ezo sarabasa. Izo sarabasararia. Lokosa karabasaya. Mungu ananiambia kuna watu walikosa ulinzi. Walikosa ulinzi. Kwa kuwa walikosa ulinzi. My Jesus. Mama yako alikataga tu kwamba huyu asifanyiwe uchawi. Huyu asifanyiwe utaratibu wa hii nyumba. Lakini baba yako alikuwa yuko willing. Baba yako alikuwa yuko willing. Ninaona baba yako akiwaambia wale wenye kile kiti cha uganga, akiwaambia huyu ni binti yangu huyu. Huyu ni binti yangu huyu. Mpeni adhabu ya kichawi mpaka siku atakapoona mambo yake yote yamekufa, ndipo atakaporudi ili atengenezee dawa, ili aingie kwenye chama chetu. Na kuna watu mnapitia hiyo hali ya maisha. Kuna watu mnapitia hiyo hali ya maisha. Everything you touch kinakufa. Kila unachogusa kinakufa. Kila kinachogusa unakufa. Kila kinachogusa, kila unachokigusa kinakufa. Kila unachokigusa kinakufa. Whatever You touch, whatever you touch, kila unachogusa kinakufa. Ni kwa sababu ya hayo madai ya lile kombe. Jina lako liliandikwa kwenye ile karatasi. Jina lako liliandikwa kwenye ile karatasi. Jina lako liliandikwa kwenye ile karatasi. Jina lako liliandikwa kwenye lile karatasi. Waliandika kwa wino wao mwekundu. Jina lako liliandikwa na jina la mama yako. Jina lako liliandikwa na jina la mama yako. But today in the mighty name of Jesus, kwenye lile kombe ambalo jina lako liliandikwa, pale walipokugandisha, pale walipokugandisha, pale walipogandisha maisha yako, pale alipogandishwa maisha yako, pale alipogandishwa maisha yako, pale ulipogandishwa, iwe ni kwenye fedha, iwe kwenye uchumi, waliogandishwa kwenye uchumi, waliogandishwa kwenye fedha, waliogandishwa kwenye uchumi, waliogandishwa kwenye maeneo ya kazi, waliogandishwa, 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 hao waliogandishwa watoke, hao waliogandishwa. Wako watu saba hapa, wako watu saba hapa, wako watu saba hapa. Wawili walitakiwa wawe washahama kwenye hiyo ofisi kwa muda mrefu, lakini wamegandishwa. Wawili walitakiwa washahama, lakini after today prayer, I set you free, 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 I set you free. Kuna mtu amegandishwa kazini kwake. Walihakikisha pale walipokugandisha, walihakikisha pale walipokugandisha, my Father, my Father, my Father, in the mighty name of Jesus. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Walifanyia kombe karatasi zako, walifanyia kombe karatasi zako, walifanyia kombe karatasi zako, walifanyia kombe karatasi lako. Zile karatasi, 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 zile karatasi. Where is your CV? Where is your CV? Ni ile CV yako, ni ile CV yako, ni kitambulisho chako cha kura, ni kitambulisho chako, ni passport yako, ni kipi walichukua, ni kipi walichukua? Iwe ni kitambulisho cha ofisi, iwe ni pirabataya, iwe ni driving license, iwe ni driving license, iwe ni CV, iwe ni document yako yoyote iliyochukuliwa, anakukomboa leo, na kukomboa leo, na kukomboa leo, na kukomboa leo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi. Nataka kila mmoja muda huu, ndani yake, I want everyone ndani yake, nia yake iwe kurudishiwa uhai kwenye kazi za mikono yake. Nitakaposema tatu, nataka ndani yako pawepo na hiyo nia. Na nitakaposema tu I connect, I said hiyo. Nitakaposema I connect nia yako na uwezo wa ukombozi ulioko kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu watafunguliwa. Make sure umesimama. Make sure umesimama. Nataka ndani yako unuie. Wachawi kupitia kombe siku zote waga wanatangaza nia, waga wanatangaza nia. Wachawi siku zote kupitia kombe waga wanatangaza nia. Nataka na wewe utangaze nia. Nataka na wewe utangaze nia. Nataka na wewe utangaze nia ndani ya moyo wako. Ukitangaza nia ndani ya moyo wako, once nitakaposema in the mighty name of Jesus, any darkness, any darkness, any darkness, any darkness haitaweza kuonekana ndani yako. Today is your day. Today is your day. Today is your day. In the mighty name of Jesus. Mara ya kwanza, tengeneza nia yenye hasira ndani yake. Yes. Nia hii ni juu ya uhai kwenye kazi za mikono yako. Hiyo ndio nia anayotaka uitengeneze. Yes, my Lord. Tengeneza hiyo nia. Tengeneza hiyo nia. Itengeneze hiyo nia.
Na kama tu I connect, I connect in the mighty name of Jesus. Kuna watu wataanza kufunguliwa. And I'm telling you, kuna watu tu ukitoka hapa leo utaenda kukutana with your miracle. Kuna watu ukitoka tu hapa leo utaenda kukutana na your miracle. Kuna watu tu ukitoka hapa leo unaenda kukutana with your miracle. Kuna watu ukitoka tu hapa leo unaenda kukutana majibu yako katika uhai wenye kazi ya mikono yako. Kwa mara ya kwanza, tengeneza hiyo nia, tengeneza huo utulivu ndani ya moyo wako, tengeneza huo uhitaji, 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 tengeneza huo uhitaji. Kwa mara ya pili, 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 kwa mara ya tatu, kwa mara ya tatu. Hiyo nia inafunguliwa sasa, hiyo nia inafunguliwa sasa. Where are they in the mighty Jesus? In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo nia inafunguliwa sasa, hiyo nia inafunguliwa sasa, hiyo nia inafunguliwa sasa, hiyo nia inafunguliwa sasa, hiyo nia, hiyo nia, hiyo nia, hiyo nia. Yes, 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 yes. Makombe ya kina bibi, makombe ya kina bibi, makombe ya kina bibi, makombe ya kina shangazi. Hiyo nia inafunguliwa sasa, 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 hiyo nia inafunguliwa sasa. I want your promotion, I want your work. Naitaka kazi yako, naitaka kazi yako. Mungu anaitaka hiyo kazi, Mungu anaitaka hiyo biashara yako, Mungu anataka ufunguliwe sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My God, moyo wangu unahangaika sana, nasikia kilio. Nyosha mkono wako juu. Nasikia kilio ndani ya moyo wangu, nasikia kilio ndani ya moyo wangu, na hiki si kilio ambacho nakisikiaga mara kwa mara. Nasikia kilio ndani ya moyo wangu, nasikia kilio ndani ya moyo wangu, alafu nasikia maelekezo Mungu akiniambia arabashakarabosa. Nasikia maelekezo Mungu akiniambia kuna watu rabashaka basaka rabasaka basakata rikosokoriba rabasakapo jandaramasata kitarabato korimandarapa jikarabasaka jikarabasaka jikarabasaka. Ninachukua hilo jokofu, ninachukua hilo sanduku la chuma. Ni kwenye sanduku la chuma walipoweka mikono yako, ni kwenye sanduku la chuma walipoweka kombe, wakafunga hiyo mikono. Hiyo sanduku la shaba lifunguke. Watu mikono yao inaachiliwa sasa. Watu nia yao na mikono, nia na mikono, nia na mikono, nia na mikono, nia na mikono. Baba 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 baba. Nachoenda kuomba muda huu kina uhusiano mkubwa sana. Na hapa naona watu saba. Na hao watu saba Mungu anaambia hawa ni wakina Gideon hawa. Hawa ni wakina Gideon hawa. Wanaishi maisha ya kupepeta ngano ili waifiche kwa Midiani. Wanaishi maisha ya kupepeta ngano wakati wao ni nyota ya asubuhi. Wakati wao ni nyota ya asubuhi, lakini wanaishi maisha ya chini ya kiwango kwa sababu wameshikiliwa na lile kombe, wameshikiliwa na lile kombe. Yule aliyekufanyia kombe, haijalishi aliita jina lako mara ngapi, haijalishi aliita jina lako mara ngapi, akakuweka kwenye lile sanduku la chuma, akasema whatever utakachokifanya kitaenda kwake. Wale waliosema chochote ambacho utakifanya kitaenda kwao, wale waliosema chochote utakachokifanya kitaenda kwao, wamekutumia kuwa ngazi, wamekutumia kuwa mgongo wao, Wamekutumia kuwa kiti chao. Leo nasimama kwa mamlaka nilionayo. Nasimama kwa mamlaka nilionayo. Devil, leave my people. Leave my people. Leave the people of God. Waachie wana wa Mungu wakalitumikie kusudi la Bwana. Waachie wana wa Mungu wakalitumikie kusudi la Bwana. Waachie wana wa Mungu wakatumikie kusudi kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya utayari. Hawa watu wamefungwa mpaka kwenye sadaka, mpaka kwenye kiwango cha sadaka wameshushwa. Hayo masanduku yapasuke, hizo komeo zitoke in the mighty name of Jesus. So Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I need my position. I need my position. I need my position. Na nafasi yangu naitaka. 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 Sema katika jina la Yesu Kristo. Where is my position? Where is my position? Iko wapi nafasi yangu? Iko wapi nafasi yangu? Iko wapi nafasi yangu? Iko wapi nafasi yangu? Sema uchawi wa kombe. Wale waliotengeneza wakaapa ya kwamba sitapanda, sitakaa kwenye nafasi yoyote, nitagandishwa, nitagandishwa. Lakini leo kwa damu ya Yesu, kila kiapo cha kugandishwa, kila kiapo cha kugandishwa kiondoke, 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 kiondoke kwenye maisha yangu, kiondoke kwenye maisha yangu, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nimekaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, wamenigandisha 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 kwa muda mrefu. Leo kwa jina la Yesu natoa miguu yangu hapo waliponigandisha, ninatoka hapo waliponigandisha. Toa hiyo miguu, toa hiyo miguu, toa hiyo miguu, kanyaga, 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 kanyaga. Ninaitoa miguu yangu, mimi naitoa miguu yangu hapo waliponiwekea kombe, hapo waliponigandisha, natoa miguu yangu hapo waliponiwekea hasara, waliponiwekea uharibifu, waliponiwekea mauti, kombe, kombe, pigo. Haya, unafunguliwa sasa in the mighty name of Jesus. Bwana, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Yes, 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 yes. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Whatever I speak, it is real. Whatever I speak, whatever I speak, it is what deliverance. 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 Kila nachotamka ni ukombozi wako. Kila nachotamka ni uponyaji wako. Kila nachotamka ni ukombozi wako, ni uponyaji wako. Baba, asante. Kuna mahali lazima tufike. Kuna mahali lazima tufike. Watake wasitake, hawa wewe lazima tufike. Wao si walijitoa akili wakaenda kutufanyia kombe. Wacha sisi tuna akili timamu, tukamlilie Mungu kwa nia zetu za ndani, ili Mungu asibitike kwetu. Natangaza inuko lako baada ya leo. Nenda kainuke in the mighty name of Jesus. Nenda kainuke in the mighty name of Jesus. Nenda kainuke baada ya leo in the mighty name of Jesus. Natangaza inuko lako in the mighty name of Jesus. Natangaza inuko lako in the mighty name of Jesus. Hakuna neema iliyo nzuri kama neema ya kuzaa na kuongezeka. Pokea hiyo neema ya kuzaa na kuongezeka. Pokea neema ya kuzaa na kuongezeka. Pokea neema ya kuzaa na kuongezeka. On Sunday I was praying.
I was connecting somewhere. Mungu akaniambia kupitia nilipokuwepo ya kwamba hakuna neema iliyo kubwa kama neema ya kuzaa na kuongezeka. Alhamisi yako ikazae na kuongezeka. Unapotoka hapa kapokee email. Unapotoka hapa kapokee simu. Unapotoka hapa kapokee taarifa ya jambo lililoshindikanika limewezekana. Jambo lililoshindikanika limewezekana. Be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply and multiply. Ikiwa umekuja kwenye nyumba hii hauna furaha, hauna amani, Mungu agange moyo wako. Ondoka kwenye nyumba hii ya Mungu ukiwa na amani. Go back home with a peace. Ondoka kwenye nyumba hii ukiwa na amani. Ondoka kwenye nyumba hii ukiwa na amani. Ondoka kwenye nyumba hii ukiwa na amani. Huzuni si sehemu yako. Huzuni si sehemu yako. Huzuni si sehemu yako. Huzuni si sehemu yako. Inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Go far, go far, go far. Nenda mbali, nenda mbali wiki hii. Nenda mbali, nenda mbali. Nenda mbali, nenda mbali. Nenda mbali, nenda mbali in the mighty name of Jesus. Pokea majibu yaliyoshindikanika wiki hii. Kapokea majibu. Receive your answer. Receive your answer. Receive your answer. Receive your answer. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be protected. When the enemy plan to do any evil, God will turn around. Adui atakapojipanga kufanyia jambo lolote baya, may God hear me today. May God hear me today. May God hear me today. I speak protection. I speak protection. I speak protection. I speak protection. I speak covering, covering, covering. Hata waliozoea kukuvamia usiku, utashangaa wakitaka tu kukuattack, unastuka, and then you punish them. Be protected. Be covered. I bless you all. I bless you all. I bless you all. Kwa neno la kuhani walibarikiwa, na mimi nakubariki. Kwa neno la kuhani walithibitika, nenda kathibitike. Kwa neno la kuhani waliongezeka, nenda kaongezeke. Kwa neno la mtumishi wa Mungu shoka ilidumbukia, shoka ikaelea. Chochote kilichoanguka kikainuke tena.